Aya. Hey! Wangwana wa Kibosho hamjambo, Kiganjo hamjambo, Thika hamjambo, Kiambu hamjambo. Allah, yani mumeamua, Kiambu mumeamua, Thika mmeamua, ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza? Ni kitendawili ama ni hasla? Ni kitendawili ama ni hasla? Hey, hebu nione kwa mikono jameni, wangwana wa Asalala. Naona kimeumana. Eh? Basi ndugu zetu watu wa Kiganjo, watu wa Thika, kwanza mimi nataka niwasalimie hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Andu aitũ mũrĩ ega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega na hĩndĩ ciothe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu msalimie tena hewani nione watu wa Kibosho. Hey, yeah. Ala, ndugu zetu, wacha niombe tuweke mabango chini tafadhali kidogo. Asanteni sana, nyinyi ni watu wangwana sana. Tuweke mabango chini kidogo ndio tuweze kupata kuzungumza kidogo tafadhali. Asante sana kwa kuheshimu. Sawa sawa, watu wa Kibosho na watu wa Kiganjo. Kwanza mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nawashukuru tena kwa sababu nimekuja Thika mara nyingi. Lakini leo my friend, hapana, mumetutisha. Eh? Hey! Kusema tu ukweli, kusema tu ukweli, mumetutisha bana, mumetutisha. Nyinyi mko rada mbaya sana. Mimi nawashukuru vile vile. 2013, 2017 tulikuja hapa tukaomba kura yenu. Watu wa Thika, watu wa Kiganjo, nasimama mbele yenu kusema asante sana kwa kura zenu 2013 na 2017. Nyinyi ni watu wazuri, wangwana. Fanya ile imefanyika hapa katika taifa letu la Kenya. Kwa sababu ya kura zenu na maombi yenu, ndio sababu tumejenga reli kilomita 700, tumejenga stima watu milioni 8 tumewaunganishia stima Kenya mzima, na Kenya mzima tumejenga barabara kilomita 10,000. Lakini hii barabara yenu nimepitia leo, haki ya Mungu lazima nitengeneze hiyo barabara tuweke lami. Kusema tu ukweli, kusema tu ukweli, tunaelewana? Kenya vile vile mmetusaidia kwa maombi yenu na kwa kura zenu, ndio tumetengeneza Technical Training College 170 Kenya. Leo vijana zaidi ya nusu milioni 500,000 wanasoma katika technical training colleges katika taifa letu la Kenya. Watu wa Thika, watu wa Kiambu, nataka niwaambie asante sana kwa uamuzi wenu wa kutembea pamoja na sisi. Neguo, neguo kana tiguo, nĩtũraiguithania.
Sio kabisa. Ndio mimi nimekuja hapa leo. Hiyo kazi ingine yote tumefanya, lakini nyinyi mnajua bado kuna kazi hapa mbele. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa Thika, mnajua tuko na kazi tarehe 9 mwezi wa 8? Mko na habari tarehe 9 mwezi wa 8 ya kwamba tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine? Hebu nione wale wanasema tunajua hiyo job. Nauliza nyinyi watu wa Thika, watu wa Kemosho hapa, watu wa Kiganjo, tarehe 9 mwezi wa 8 mlipata habari kamili ama mlipata muktasari peke yake? Mlipata habari kamili ya kwamba tuko na nafasi ya kutengeneza serikali ingine? Na nyinyi mmejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasema hamupangwingwi? Ati Kemosho mnasemaje? Na hapa Kiganjo mnasemaje? Na Thika na Kiambu mmekataa kupangwa? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Thika na watu wa Kiambu, sisi tuliungana 2013 tukakataa mambo ya ukabila, tukaweka kando mambo ya ubaguzi. Nyuma ya Uhuru Kenyatta tukafanya uchaguzi, tukatengeneza serikali 2013, tukatengeneza serikali 2017. Kwani kitendawili alikuwa na sisi? Tulikuwa na kitendawili? Tulikuwa na Karua? Si ndio walikuwa wanasema mimi na Uhuru Kenyatta tupelekwe kule Hague? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si leo wanajifanya ndio marafiki wa Uhuru Kenyatta? Ni matapeli si matapeli? Ni mafisi si mafisi? Si ni mafisi wamevalia nguo ya kondoo? Si ni mafisi wamevalia ngozi ya kondoo? Ni kweli ama si kweli? Marafiki wa kweli wa Uhuru Kenyatta ni nyinyi na sisi. Wale wengine ni mafisi wamevalia ngozi ya kondoo. Ni kweli ama si kweli, watu wa Thika? Neguo. Na ndio sisi tumekuja hapa leo kuwauliza, jameni, watu wa Thika, mnakubali ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tutengeneze serikali? Si ni kweli? Nyinyi mnataka tutengeneze serikali ya kubadilisha katiba ama kubadilisha uchumi? Kitendawili anasema tubadilishe katiba kwanza, ati tuongeze mamlaka ya rais, ati tuongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Sasa mi nauliza nyinyi, mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Na ndio sababu hiyo, wewe wacha tarumbeta, weka tarumbeta kwanza. Sawa sawa. Neguo, mimi nasema hivi, sisi tumesema na mmesoma kwa manifesto yetu, tunasema ajenda yetu namba 1 ni kubadilisha uchumi, na tunabadilisha uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Neguo, tunasema tunaanza kwa kupunguza gharama ya maisha. Niwaambie watu wa Thika, 2018 kabla ya handshake bei ya unga ilikuwa shilingi 90. Leo bei ya unga ni shilingi ngapi? Si 200 inapanda? Ni kweli ama si kweli? Hawa jamaa wameharibu, hawajaharibu? 2018 kabla ya handshake mbolea ilikuwa inauzwa 2800. Saa hizi inauzwa shilingi 6,800. Kumeharibika hakujaharibika? Mimi nauliza nyinyi watu wa Thika, kitendawili ameharibu hii mambo yetu, hajaharibu? Ameharibu kitendawili, hajaharibu? Amevunja serikali yetu, hajavunja? Ameharibu Big Four, hajaharibu? Ameongeza bei ya unga, hajaongeza? Ameongeza bei ya mbolea, hajaongeza? Kitendawili aende nyumbani asiende?
Aende nyumbani asiende? Kitendawili aende nyumbani asiende? Wale wanasema Kitendawili aende nyumbani, nione kwa mkono. Yes. Na ndio mimi nauliza nyinyi ndugu zangu watu wa Thika, tumesema ajenda yetu number 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima. Tupunguze gharama ya mbegu na mbolea. Hiyo mbolea saizi inauzwa shilingi 6,700 kwa wakulima, tutawapunguzia mpaka shilingi 2,000, ndio kila mkulima aweze kuzalisha chakula zaidi, wakulima wapate mazao zaidi, waweke pesa kwa mfuko na watuzalishie chakula ya kutosha. Chakula ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Thika tunaelewana jameni? Thika tunaelewana? Na mnajua matatizo kubwa ni kwamba hawa kina Kitendawili na wenzake hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Nyinyi mnanielewa? Hawa majamaa wanasoma kulala njaa kwa magazeti, wanaangalia watu wamelala njaa kwa ma TV, wanatusoma kwa ma TV ati wale watu wamelala njaa. Ndio mimi nataka niwaambie, hawaelewi hata bei ya unga wakati tunazungumzia, hawaelewi tunasema nini. Nimesikia juzi ati watu wa kuzimia ati wanasema watapunguza gharama ya chakula. Mimi nauliza watu wa kuzimia, serikali ni nyinyi mnaendesha saa hizi. Mumekuwa mkiendesha serikali ya handshake miaka 5. Huyo bwana Kitendawili alikuwa co-president. Mimi nauliza nyinyi, kama angekuwa na mbinu miaka 4, si angekuwa amepunguza gharama ya chakula? Ako na mpango ama hana? Ako na mpango kweli? Kwanza bwana Kitendawili, wacha kutuambia utapunguza gharama ya maisha. Wewe kwanza ndio ulikuja ukasambaratisha mpango yetu ya Big Four ambayo ilikuwa na mambo ya chakula tu, mkaondoa ile pesa ya subsidy ya fertilizer. Ndio sababu hii wakulima kwa mateso wanatengeneza ama wanazalisha chakula kwa bei ya juu. Ndio sababu hiyo gharama ya unga imepanda. So bwana Kitendawili na wenzako, stop lying to the country. You can deceive, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. My friend bwana Kitendawili, ama ni aje? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Mimi nauliza nyinyi, si bwana Kitendawili amekuwa kwa serikali ya handshake tangu 2018? Si bei ya unga imepanda akiwa serikalini? Si bei ya mbolea imepanda akiwa serikalini? Saa hizi msidanganyike, mkijaribu bwana Kitendawili, wacha unga hii ya shilingi 200. Kitendawili akiendelea unga itafika shilingi 500. Nyinyi mnanielewa jameni? Nyinyi mnanielewa? And therefore we are telling our competitors, please accept the fact that you have no plan on reducing the cost of living. It is only in Kenya Kwanza that we have a plan on reducing the cost of living by reducing the cost of food, and that is why on 9th of August, the people of Kenya have going to make a choice between the people who have a plan and the people who have a story called Kitendawili. Watu wa Thika tunaelewana jameni? Tunaelewana? Jambo la pili, vijana wa Thika mko? Vijana wa Thika mko? Vijana wa Kiambu mko? Nataka mnisikize kwa makini. Sawa sawa. Wale majamaa wa kuzimia ati wanasema wako na handouts. Mimi nataka niwaambie jameni, please, the young people of our nation, it cannot continue to be business as usual. Times are difficult. We have a serious youth crisis in Kenya. We have a crisis of unemployment in Kenya. And we need a Marshall Plan for the employment of the young people of our country.
That is why in Kenya Kwanza we have said we are going to invest 200 billion shillings in leather, in textile, agro-processing, value addition, manufacturing, housing, so that we can create jobs for 5 million young people who today are languishing with certificates, with diplomas, and with degrees. Our competitors on the other side are telling us about handouts. My friend, mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Thika, tafadhali vijana wa Thika, vijana mko? Tumesema hivi, munisikize kwa makini. Tumesema hatuwezi kuendelea na mambo vile yalivyo. Tuko na vijana zaidi ya milioni 5 wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na degree, wanahitaji ajira. Sisi tunasema kama Kenya Kwanza tumetengeneza Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana kwa leather, kwa textile, manufacturing, industrialization, value addition, housing. Bilioni 200 tutaegeza ndio tuweze kuzalisha nafasi ya ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Vijana mnanielewa? Vijana wangu mnanielewa? Hawa watu wa kuzimia wanasema wako na plan. Mimi nawauliza watu wa kuzimia, mulikuja mkaharibu mpango ya Big Four. Ilikuwa na manufacturing, ilikuwa na value addition, ilikuwa na housing ambayo ingezalisha kazi ya hawa vijana. Mkakuja mkaharibu hiyo kazi, alafu mkaenda mkatengeneza ingine ati inaitwa kazi mtaani ya kukata nyasi nyinyi, alafu mmelete saa hizi jioni jioni ati mnalete ili muhadae hawa vijana wawapigie kura, muendelee na mambo yenu, hawa waendelee kukata nyasi. Sisi tunawaambia watu wa kuzimia, you have no plan, you have no agenda, you have no record of doing anything. Fungeni virago tarehe 9 mwezi wa 8, kitendawili kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Tunaelewana jameni? Watu wa Thika tunaelewana? Tunaelewana? Nasikizeni ili mjue ya kwamba hawa majamaa hawana ajenda. Watakuja hapa na utawasikia wakisema kijana Tivim, kijana Tialala, kijana Ria, alafu upige kura uende, mambo izame, hana agenda, hawana plan. We are telling them your time is up. Ama mnasemaje watu wa Thika? Mimi nauliza nyinyi, mnataka hekaya za Tibim? Mnataka abunwasi za Tialala? Ama mnataka mtaratara hii ya Kenya Kwanza tuwapangie ajira? Mnataka hii mtaratara ya Kenya Kwanza? Hebu nione wanasema mtaratara ya Kenya Kwanza, ya Kenya Kwanza, ya Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Watu wa Thika, namba 3, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana jamaa? Hata kama kazi yako ni kidogo, jamaa wa Thika, mtu wa hapa Kiganjo, tumesema mwaka huu ni mwaka wa kuondoa kiburi na madharau. Wera ni wera. Si mumesikia hawa majamaa? Si walikuwa wanataka kufunga biashara ya bodaboda ati imejaa wakora? Si mumesikia mtu ya kitendawili juzi ati anataka kufunga biashara ya mitumba, ati wanauza nguo ya maiti? Hawa watu wamechanganyikiwa, hawachanganyikiwa? Hawa watu wako na kiburi, hawana kiburi? Hiyo ni madharau ama si madharau? Tutawafungia virago ama tutawachelewesha? Mapema mapema. Ndio sisi tunasema hapa, ndugu zangu watu wa Thika, tunasema hivi, kama Kenya Kwanza, biashara ya kila mtu, tuko na Wakenya milioni 10 wanafanya biashara ya micro and small enterprise, mama mboga, bodaboda na wengine. Hawa wafanyabiashara wanahangaika kwa sababu hawajulikani kwa bank, hawana security, hawana title deed. Wakikopa wanakopa kwa Fuliza, wakikopa wanakopa kwa Shylock. Hawa wafanyabiashara milioni 15 Wamewekwa ndani ya CRB. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Nikisema kwa hii mkutano, wale watu, si kila mtu hapo ako na simu mbili mbili, si ingine imezama na Fuliza, si ingine imezama na CRB. Ni kweli ama si kweli? Si tumehangaika na madeni? Mimi nataka niwatangazie watu wa Thika na watu wa Kenya na watu wa Kiambu, kama Kenya Kwanza tumesema hamutahangaishwa tena na Fuliza, hamutahangaishwa tena na Mashailo. Tutachukua pesa ya serikali bilioni 50 tuweke kwa hazina ya micro and small enterprise, ili mama mboga, boda boda, wale wafanyabiashara wa chini, watu wa kuuza mtumba wawe na mahali ya kukopa pesa bila interest na bila security. Neguo nekuo kana tiguo? Nĩtũraiguithania? Nĩtũraiguithania? Munisikize tena vizuri, nimesema hivi sawa sawa. Wengi wenu mnakopa pesa kwa mashailok hapa, akikupatia 10,000 baada ya wiki 2 unarudisha 15,000. Ni kweli ama si kweli? Fuliza ukikopa ni 6% per day. Mnanielewa? Mimi nawatangazia hivi, mwaka huu vile tunaweka pesa ya serikali kwa Kenya Airways, kule Kenya Airways tumeweka 100 billion pesa ya serikali. Mwaka huu tutaweka pia pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida. Si hata nyinyi mnalipa ushuru ama ni aje? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Tumesema hivi, tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya mwananchi wa kawaida, na hiyo pesa hautaenda kutafuta Nairobi, hautaenda kutafuta Thika, utapata kwa wodi yako hapo nyumbani, ili kila Mkenya biashara yake iinuke na sisi wote twende mbele. Tunaelewana jameni? Na msikuwe na wasiwasi, mambo hii ya madharau itaisha mwaka huu. Hawa ambao wanatuita ati tunavaa nguo ya maiti, nimemwambia Bwana Kitendawili, my friend, please, tunakujua ulizaliwa mahali pazuri, lakini punguza madharau kidogo, punguza madharau. Hata sisi tunaovaa nguo ya mitumba ni wa Kenya, sio nguo ya maiti. Sijui kama tunaelewana. Please, Bwana Kitendawili, punguza kidogo madharau. Ama mnasemaje watu wa Thika? Si hao majamaa wapunguze madharau na wapunguze kiburi. Si Kenya ni yetu sisi zote. Jambo la tatu, mimi nimewaambia ndugu zangu watu wa hapa Thika ya kwamba watu wengi bado wanahangaishwa na madeni hospitalini. Watu wengi wakienda hospitali, bili ya hospitali inakuja kubwa, unauza mali yako, unauza ng'ombe yako, unauza ploti yako na unaingia kwa umaskini. Sisi tumesema hivi, tunaweka bima ya afya ambayo itamwezesha kila Mkenya, wewe Mkenya wa kawaida, kila mmoja wetu above 18 years, everybody will be enrolled in a government-sponsored program on health insurance, ili tuhakikisha kwamba kila Mkenya anaenda hospitalini, anatibiwa na kuwe na madawa na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo inasimamiwa na serikali. Neguo, tunaelewana? Wale mnalipa shilingi 500 kwa NHIF kila mwezi, tumesema tutapunguza ikuje shilingi 300. Na wale ambao hamuna uwezo kabisa tutawalipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu gharama yote ya hospitali italipwa na bima ya afya ambayo Wakenya wote watajumuishwa. Tumekubaliana jameni? Niliona ni vizuri nikuje niwaongeleshe, si ndio? Ndio tukubaliane, ndio siku yenye wewe unaenda kupiga kura ujue unaenda kupiga kura kwa sababu gani. Watu wa Thika tumekubaliana? Tumekubaliana? Mnakubali tutembee pamoja?
Hii serikali tutaunda pamoja na nyinyi. Muko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Sawa sawa, tuko pamoja. Sasa watu wa Thika, niko na maswali mawili peke yake, only two questions. Sawa sawa, mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira hawa vijana, na tupange biashara yenu, na tupange kilimo, tuondoe njaa. Hebu nione wale wanasema tupange uchumi. Mimi niko na swali ya pili. Si mnajua mimi nashindana na ule jamaa ule wa risasi moja, Bwana Kitendawili. Mko na hiyo habari? Na nyinyi kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya sura na urembo ama ni mashindano ya kazi? Si ni ya kazi? Si ni ya kazi? Mimi nikiwa deputy president ya Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli kilomita 700? Si tumejenga barabara kilomita 10,000? Si tumeunganisha stima watu milioni 8? Si tumejenga technical training 170? Wakati Kitendawili alikuwa prime minister, kazi gani alifanya? Si aliuliza mkeka, alafu akauliza choo, nini ingine aliuliza? Kazi ingine hakuuliza. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu ni ya Kitendawili hana kazi, ama kura yenu ni huyu hasla mumeona kazi yake? Kura yenu ni ya nani? Mimi nauliza nyinyi, kuna kazi yoyote Kitendawili amepanga hapa Kiambu? Si mimi nikiwa na Uhuru tumepanga kilomita 500 ya lami hapa? Si tumepanga hapa watu wa stima ni watu 420,000 saizi hapa? Si tumepanga hapa Kiambu colleges zingine 7 ya technical training colleges tumejenga hapa Kiambu? Ni kweli ama si kweli? Si tumeweka equipment kwa hospitali yenu ya Kiambu hapa na Thika level 5? Ni kweli ama si kweli? Kazi ya Kitendawili iko wapi hapa Kiambu? Kuna barabara yote amejenga? Kuna hospitali amepanga? Kuna stima ameunganisha? Hata sadaka peke yake mumeona amelete kanisani? Mumesikia Bwana Kitendawili ameleta sadaka mahali popote? Sasa kura yenu ni ya nani watu wa Thika? Ni ya Hasla? Ni ya Hasla ama Kitendawili? Hebu nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla, nione kura ya Hasla. Mimi nataka niwaulize sawa sawa hapa Thika. Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, na mimi nataka niseme nikiwa hapa Thika, nimuulize rafiki yangu rais, my friend Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, rafiki yangu, wewe wakati ulikuwa unanihitaji my friend, mimi nilisimama na wewe. Ni kweli ama si kweli? Nilisimama na wewe 2002, nikasimama na wewe 2013, nikasimama na wewe 2017. Hata wakati Maraga alilete kisirani na huyu mjamaa wa Kitendawili akalete vitisho, mimi nilimkalia bwana Kitendawili ngumu mpaka ukachaguliwa tena ukawa rais. Ni kweli ama si kweli? Si hata mulisikia rais mwenyewe akiconfirm kwamba huyu mtu ya Kitendawili alikuwa ameleta kinyoriro, ati alikuwa ameleta kisirani, ati anataka kuleta fujo. Mimi nikamwambia rais, wewe kaa kando, wacha mimi huyu mtu wa Kitendawili. Mwisho mimi nauliza nyinyi, mwisho tulipiga kura, hatukupiga kura? Tukachagua Uhuru, hatukumchagua? Sasa mimi nauliza rais wangu Bwana Uhuru Kenyatta, please my friend, when you needed me I stood by you. Sasa nakuomba tu kitu kimoja, please, nakuomba kwa heshima, tafadhali niwachie tu huyu bwana Kitendawili, mimi nimenyane na yeye, hiyo tu tafadhali. Wewe kaa kando, ama namna gani? Naheshimu uamuzi yako ya kwenda kusupport Kitendawili, lakini niwachie huyu. Si huyu tutamsota asubuhi, si Kitendawili tutammalizia asubuhi. Sasa nyinyi watu wa Thika, si tayari mumeona huyu mtu ameanza ile game yake? Si mumeona ameanza ile lukumba lukumba tena? Si mumeona ameanza kusema oh, Ati kama hakuna manual register hakuna uchaguzi. Sijui yako na sijui ataki Chebukati. Sijui o IEBC. Mimi namwambia bwana Kitendawili, my friend, wacha kusumbua Chebukati. Wacha kusumbua IEBC. Wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC. Wewe wacha mambo ya register, wacha. Wewe unashindana na mimi. Na mimi niko tayari nionane na wewe mondo homondo. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Na nishamwambia huyu jamaa, nimeshampatia notice na nishamtumia ilani na nishampatia warning ya kwamba baada ya tarehe 9 hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna kujiapisha. Wewe tukikumalizia tarehe 9 pole pole, wewe enda nyumbani. Ama mnasemaje? Ama mnasemaje? Watu wa Thika mnasemaje? Na nimemwambia, wacha nirudie ndio asikie vizuri. Si namna hiyo? Nishamwambia mzee wa kitendawili, tarehe 9 mwezi wa 8 tunamalizia wewe asubuhi na mapema. Na tafadhali my friend, safari hii hakuna kutupa mawe, hakuna kupanga maandamano, hakuna mambo ya fujo na hakuna kujiapisha. Wewe tukikumalizia polepole, enda Bondo. Na kama unahitaji usaidizi, kama uko na shida na kwenda Bondo, kama unahitaji usaidizi, sisi ni watu wa karimu, tuko na wheelbarrow, tutakuweka juu ya wheelbarrow na tutatafuta ile ya mguu kubwa, mbio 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 mbio, buga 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 mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Harambee! Harambee! Yani Thika
Hao wako na shida. Tangu Mwai Kibaki alipoondoka hawajapata nyongeza ya mshahara, wakaanza kuwa na stress, wakaanza kuwa na shida, mpaka wanapigana marisasi kwa sababu ya taabu, na ndio wakaanza kuhangaisha raia wakitafuta kitu kidogo ya kukula. Tumesikizana hawa polisi ndani ya siku 100 tuwaongeze mshahara na marupurupu, wapate kitu kikubwa, wawachane na mambo ya kitu kidogo. Tumekubaliana pia hawa maafisa tumeongea na hawa kuwe waungwana, tukiwapatia mshahara kitu kikubwa, wakuwe marafiki ya raia, wakuwe ni wakulinda biashara, sio kuhangaisha biashara. Tunataka hao maafisa wakuwe marafiki ya raia. Mwaka ujao tukiwapanga hao maafisa mtashangaa, tutawapatia Land Cruiser ikiwa imejaa mafuta. Mkipatana na hao usiku, kama umekunywa moja mbili kutafuta usingizi, wakuweke kwa Land Cruiser, wasikupeleke police station, wakupeleke nyumbani kwa bibi yako ukapumzike. Tumekubaliana. Harambee! Harambee! Watu ya Thika mtaamuka mapema. Mtaamuka saa ngapi? Saa ngapi? Saa 2 mtachelewa. Panga. Unajua adui yetu kwa hii uchaguzi ni wawili. Adui wa kwanza ni shetani mwenyewe. Adui ya pili ni mzee wa kitendawili. Sasa tumekubaliana tuamuke kabla ya shetani kuamuka. Na huyu shetani tumeambiwa na wanabii anaamuka saa 10:30, kwa hivyo tuamuke masaa 2 mbele yake, tuamuke saa 7:30. Alafu hii mzee ya kuzimia, kwa sababu ni mtu ya usingizi, ni mtu ya kung'orota, anaamuka saa 5. Tukishaamuka saa 7 Tuanze kupiga saa kura saa 12. Hii mzee ya kuzimia akiamka saa 5 akute tumepiga kura na uchaguzi umeisha na William Ruto ameingia State House. Tumekubaliana? Harambee! Ya mwisho, huyu mzee ya kuzimia ametusi sisi. Ati nyinyi mnavaa nguo ya maiti watu ya mtumba. Si hiyo ni matusi? Si watu ya Thika mnavaa mtumba? Watu wangapi hapa wanavaa mtumba, wanavaa mtumba, wanavaa mtumba? Sasa mnajua pia bibi ya huyu mzee ya kitendawili ameanza kuuzia sisi uoga ati ya kwamba bwana yake akiwa rais atafunga makanisa. Mimi nataka nikuambie bwana Kitendawili, hakuna makanisa utafunga, hakuna mtumba utapiga marufuku, kwa sababu hutakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya kamwe, milele na milele. Tumekubaliana? Sasa nyinyi watu ya Thika, mkisikia hii mzee ya kitendawili akiongea, ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni uzee ama ni kuchanganyikiwa? Mnataka tumalizie aende? Ya mwisho, tumesikia rais wetu akilalamika ati tunamwambia amalize aende. Rais Uhuru Kenyatta, sio sisi tunakuambia umalize uende, ni katiba ya Jamhuri ya Kenya inasema uende nyumbani. Pia wananchi wamechoka na bei ya kila kitu, wananchi wenyewe ndio wanasema umalize afanye nini? Wangapi wanasema Uhuru amalize aende? Uhuru amalize aende. Harambee! Huyu mrembo Alice Ng'ang'a mtashikilia yeye? Mtamshikilia? Alice Ng'ang'a aingie asiingie? Aingie asiingie? Anatosha hatoshi? Wacha tuone kura Alice Ng'ang'a, kura Alice Ng'ang'a.
Haya, wacha nimuite Kimani Waichung'wa.
Asubuhi mapema tupigie William, tupige nani? Na sababu ya masaa, mimi sitakuwa mrefu wa maneno. Jana tumesikia wakisema watateremsha bei ya unga ati siku 100 baada ya uchaguzi. Tunawaambia njaa haiwezi kungoja. Wewe kitendawili, kama unateremsha unga, shikana na mtu yako ya handshake, mteremshe unga leo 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 leo. Tuambie leo leo, ikiwashinda leo na imewashinda miaka 4, waende nyumbani pole pole mpaka waende nyumbani pole pole mpaka wapi?
Bondo.
Because you cannot lower the cost of living with neat stories and fake promises. You can only lower the cost of living with a solid plan, a manifesto that works, and that manifesto is only with the Kenya Kwanza team.
Asante.
Kweli.
Asante.
Harambee!
UDA. Haya, niko na Ndindi Nyoro. Wapi nduru ya Ndindi Nyoro?
Tufanye declaration tukiwa Thika Town, na hapa ni Kiambu County. Si mnajua majina yake tatu? Rais yule tunachagua tarehe 9 mwezi wa 8 ni nani? Tuseme tena ni nani? Eha. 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 Onewe. Sasa yangu ni machache. Ya kwanza, mimi nataka niwahakikishie wanabiashara wale wadogo wadogo. Sisi wote mnaona hapa tumekuwa hapo.
Mimi nimeuza mutumba pale Mokereti Thika Town. Mimi nimekaa Kiandutu. Baba yangu alikuwa anakaa Kiandutu akiwa carpenter pale Munene Industries. Na ndio mnaona hata rais wetu yeye mwenyewe ameuza kuku. Na ndio tunawauliza Wakenya, tuchague wale wanajua mashida ya Wakenya wa kawaida. Na ndio maana tumeweka pesa hawa wanabiashara wote wadogo wadogo wapate pahali ya kukopa pesa, biashara yao ikuwe sawa. Na kuwapea example moja, nimeona jamaa wetu wa bodaboda, my brothers wako wengi hapa. Bodaboda ukinunua mpya ni 130,000, lakini ukinunua na token ile ya kukopa unalipa 220 to 250,000. William Ruto anaweka pesa, utakuwa unaenda unakopa 130,000, unanunua bodaboda mpya, after one year unarudisha bila interest rate. Tumejitayarisha, nituyarĩirie rĩu rĩ, twĩna mũbango wa njamba ĩno na twĩna mũbango wa ũrĩa tũracinda. Arĩ cing'ang'a ũyũ rĩ, haya ndĩmũrĩre tũcirĩte na arĩ cing'ang'a oke na athondekithie kĩhurumbarũ gĩa kũgũrũ kũnene gũkũ, tũnyitane na Wamatangi na Moses Kuria na Kimani wa Ichung'wa, tũikie mũthee wa kitendawili thĩinĩ, tũmũtware mbuga mbuga nginya Nairobi. Twakinya Nairobi tũnengere Johnson Sakaja, nake amĩtware mbuga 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 mbuga, amĩtware nginya Naikuru, anengere Susan Kihika. Susan Kihika nake amĩtware mbuga mbuga nginya kũrĩa Eldoret, anengere Mandago na Murkomen na Oscar Sudi, nao mamĩtware ngura ya Kakamega. Yakinya Kakamega manengere Malala na arware Bullfighter. Yakinya hau mamĩtware nginya Bondo taũni. Yakinya Bondo taũni moe hurumbarũ, moe mũthee wa kitendawili, mamũikie pa nginya Bondo.
Haya, watu wa Thika, jameni, tuko na mrembo wenu hapa, anaitwaje? Alice Wambui Wang'ang'a.
Eh.
Naomba kura jameni ya Alice Ng'ang'a. Mnatupatia kura ya Alice Ng'ang'a awe mjumbe wa Thika. Hebu nione kura ya Alice Ng'ang'a jameni. Huyu mrembo huyu Alice Ng'ang'a ni mama wa bidii sana, na yeye tulisaidiana na yeye, na huyu mama ni shujaa. Mtampatia kura jameni, ndio tuungane na yeye tujenge UDA na tujenge Thika. Kura ya Alice Ng'ang'a nione.
Kiwanja eh? Kiwanja! Ati tunasema ati Monday ni kazi, Tuesday ni katu Monday, Wednesday sijali, Thursday nangoja Friday, Friday ate nikisema freedom ya unga mnasema coming. Freedom ya unga, freedom ya unga, freedom ya mafuta, freedom ya mafuta, freedom ya basari, freedom ya basari, freedom ya maisha, freedom ya maisha. Wanathika mtacheza kama nyinyi, naye William Ruto acheze kama yeye. Harambee! Harambee! Ate wawili kwa wawili ye. Haya, wawili kwa wawili ye. Oh. Wawili kwa wawili ye. Songa, wawili kwa wawili ye. Omo. William niwe dereva. Haya, William niwe dereva. Omundu na muratawe.
Thank you, Alice. Tuko na Karungo wa Thang'wa ambaye ni seneta wetu.
Thika eh! Thika! Ĩracoka mũriganĩtie ekau ekau Karũngũ wa Thang'wa Cokeria ngatho tondu ma nĩ mũrahoeire mkaniombea mpaka nikarudishwa kwa ballot. Koguo mweri 9 wa kanana nĩũkangora iratathi-inĩ kama senator wa Kiambu County. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Haya,
Wamũratha! Wamũratha! Ruto! Ruto! Ithuĩ tũtirahe mũndũ ũrendere jeshi wĩra. Anake aitũ matige gũtinda marũngiĩ bara mainũkĩrie atumia kĩondo. Maraigua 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 ũiru nĩkĩ? Maraigua ũiru matuona na Ruto witũ. Kaĩ twendana na Ruto tuoraga mũndũ. Mũkũigua ũguo mũraigua no tũkamũthu. Wamũratha!
tuko na MCA wetu Peter Mburu.
Wanakameno hoye! Nikisema harambee mnaniambia UDA. Harambee! Harambee! Wanakameno ni nyinyi kabisa kabisa. Serikali ni ya UDA. Huyu Mboro wa Kameno anatosha atoshi? Anatosha atoshi? Harambee!
Asante sana. Tuko na MCA wetu Bwana Njiru kutoka kule Hospital Ward. Wape neno ya Bwana Njiru. Haya, tuko na MCA wetu wa Gatuanyaga Bwana Jack Ma. Wapi Jack Ma? Haya, tuko na MCA wetu Kentams wa kutoka kule Township. Wape ndugu yetu Kentams. Very good. Na tuko na Bwana Keviato, bwana kutoka Ngoliba. Wape Keviato. Haya, tuko hapa na ndugu yetu Kimani wa Matangi.
Aya, Wanathika hoye! Wanathika hoye! Harambee! Harambee! Salala! Hawa ni Wanathika, hawa ni Wanathika. Kusema ukweli, hakuna mtu kutoka nje. Hawa ni Wanathika peke yake. Kama tumeamua ya kwamba rais wa tano ni huyu hapa, William Samoei Ruto, na mimi niseme, si mumesikia ile mipango William Samoei Ruto amepangia nchi ya Kenya? Na mimi Wamatangi nawaambia nimepanga pia mpango hapa Kiambu kwetu ya bottom bottom. Tumesema hapa hii Thika, Wamatangi, mkinipa hii kazi ya gavana yangu ya kwanza, mimi natengeneza Thika inakuwa Thika Industrial Smart City. Tu pamoja ndio tupate kazi, ndio tumalize shida zetu, alafu tuwe na ajira kwa vijana wetu. Ya pili na ya mwisho, vile rais wetu hapo watano amepanga ya kwamba tutamaliza shida za mahospitali. Hata mimi Wamatangi mkinipa kazi ya gavana kwa mpango wa bottom up, nitahakikisha ya kwamba hakuna mtoto yeyote ama mtu mzima hapa kaunti ya Kiambu ambaye atakuwa anashikwa mateka kwa hospitali. Basari tutaunda sambamba na vile William Samoei Ruto amepanga kule kwa serikali ya bottom bottom. Harambee! Basi mimi naomba kura ya gavana kwa unyenyekevu na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Haya, tuko na Moses Kuria. Namba.
Na nywele wewe kanua kau kaingĩ wewe, wacha makelele mingi. Shut up. Atiriri, he gĩũke gĩgĩtũcinda no gĩtũcinde.
Nĩtũhinge nĩ mũgokĩra tene tũkĩinũkie thaa cigana, thaa cigana thinacara ndĩra atĩrĩrĩ, tũgokĩra thaa iria Ngai atangĩhota gũkĩra nĩguo thaa 9 tũmũtware Bondo nĩguo, na hĩndĩ ĩyo rĩ ngamba kuoya buraithi ndĩkĩrute makabarĩ gĩthiĩ gĩtarĩ na makabarĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana.
Wa mwisho ni ndugu yetu Spika wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Justin Muturi.
Harambee! Watu wa Thika mumeamua tarehe 9 mko na shwashishi hata kidogo. Sasa kwa sababu mmeamua, yangu ni kuwaomba tu mchunge mambo ya machiefs ile ambao wanapewa pesa tuwaandikie, muwapatie namba ya kitambulisho yako na namba yako ya simu. Akikupatia 1000 kula. Fanya nini? Kula. Lakini kura ni kwa nani? Kura ni kwa nani? Na tuwaonye ya kwamba serikali haiko kwa ballot. Yule mtu ako kwa ballot ni William Ruto na yule mzee wa kitendawili. Na si hapa tumeamua mtu yetu ni William Samoei Ruto. Hebu Thika nionyesheni kama ni kweli Ruto, William Ruto, William Ruto. Harambee! Sasa mnajua kazi ya spika? Sasa kwa sababu ni jioni, najua kila jioni spika lazima ajue nyumba watu wameamua namna gani. Mnataka kuamua hapa tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa 5, mmesema alikuwa William Samoei Ruto. As many as of opinion say aye. As many as of opinion say no. Hakuna. The ayes have it.
Asanteni sana watu wa Thika. Tumeshukuru sana watu wa Kiganjo kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tunawashukuru sana kwa kuja kutusikiza. Tunawatakia heri, tunawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Mungu awabariki siku zote na tunawapenda sana. The great people of Thika, we love you. Mungu awabariki and may the good Lord bless you leo na siku zote. Asanteni sana. Mungu awabariki Thika na tuko pamoja. Thank you very much and may the good Lord bless you. Thank you.